Sasa imesema itatoa taarifa madhubuti kwa vyombo vya habari hapo kesho kuhusiana na mipango ya mazishi ya mbunge huyo ambaye alifariki mapema leo katika hospitali ya Nairobi. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akiongoza jamaa na marafiki kutuma risala za rambirambi kwa familia ya mbunge huyo, wengi wakimtaja kuwa mtu wa watu aliyekuwa mstari wa mbele kutetea mazingira ya utendakazi wa maafisa wa polisi na kuimarisha umoja na usalama wa taifa.
Baada ya kulazwa kwa takriban mwezi mmoja katika hospitali ya Nairobi na matatizo yanayoambatana na ugonjwa wa COVID-19, mbunge wa Kiambaa Paul Koinange amepoteza vita dhidi ya jinamizi hilo. Baadhi ya jamaa na marafiki wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta wakituma risala zao, ambapo kwenye taarifa yake Rais Kenyatta ametaja kusikitishwa na mkono katili wa kifo ambao umenyang'anya taifa kiongozi shupavu aliyekuwa makini kuhakikisha umoja na mshikamano wa taifa. Kwa upande wake, naibu Rais William Ruto kupitia mtandao wa Twitter akamtaja Koinange kama kiongozi mwenye maono aliyejitolea kuwahudumia wakazi wa Kiambaa. Ujumbe sawia na huu ukatumwa na kiongozi wa ODM Raila Odinga, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, huku kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi akitaja kifo hicho kuwa pigo kwa taifa kwa mtu ambaye alikuwa mzalendo.
Honorable Koinange spent many, many days visiting all the police stations in our counties just to see what the problem or the issues were that were making our police force probably not perform to the best of their ability. The last trip that Honorable Koinange made was to Garissa, where he visited the police stations. But alas, before he could give his report, he was taken ill.
Honorable Koinange also had his vision, the idea that cattle rustling must come to an end within this term, and we were thinking of legislative and other interventions we could put into place to do it. But overall, Honorable Koinange believed in one united, peaceful and secure country.
Wakazi wa eneo bunge la Kiambaa nao wakimiminia sifa kedekede marehemu ambaye amekuwa mbunge wao tangu mwaka 2017 alipochaguliwa kupitia tiketi ya chama cha Jubilee.
Hata akitukanwa ni mzee, hawezi tukana mtu. He's a very quiet man, a very good man ambaye anafanya kazi yake kwa utaratibu kabisa.
In the year 2017, the Ministry of Interior and Coordination
Koinange ambaye amekuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu masuala ya usalama na utawala amekuwa mstari wa mbele kupigania mchakato mzima wa BBI.
Are supporting the third liberation, which is being supported with the BBI by His Excellency the President, and we are going to support him all the way.
Baadhi ya viongozi ambao wamefariki kutokana na makali ya korona ni pamoja na gavana wa Nyamira John Nyagarama, naibu gavana wa kaunti ya Kericho Susan Kikwai na mbunge wa Matungu Justus Murunga. Familia ya marehemu Koinange inatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusiana na mipango ya mazishi, huku kukiwa na kanuni za kupambana na virusi vya korona zinazotaka wafu kuzikwa kwa saa 22 baada ya kufariki. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Mola ailaze roho yake mahali penye wema. Na wakazi wa kijiji cha Kaseve Mbooni Mashariki, kaunti ya Makueni wamepatwa na mshtuko.